Ni Septemba 14, Alhamisi tulivu kabisa. Mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tutazame kurasa mbalimbali za magazeti ya michezo zimeandika nini kunako siku hii ya leo, ikiwa imekuwa wiki ya mbilinge mbilinge nyingi kweli kweli, kwa sababu Simba wao wanakwenda Zambia, safari wamekwisha kuianza. Yanga wao wanakwenda Rwanda na safari wamekwisha kuianza leo asubuhi. Mimi ni Teddy Tino, niko na Kasim Morris na leo hii tuna gazeti moja tu, gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, ambako tutakwenda kusomea kiuzuri kabisa na tutakupa uchambuzi mzuri wa kile ambacho kimeandikwa katika gazeti hili siku ya leo. Morris, uko vizuri?
Aisee, niko vizuri, mambo yanakwenda fresh.
Mambo yanakwendaje? Hii wiki na mbilinge mbilinge, na kama tulizo mbilinge mbilinge zimekaribia kumalizika hivi, mji unabaki umepoa.
Hatari, mji umepoa, nakwambia saa 11 nilikuwepo maeneo ya Jangwani.
Hatari.
Heka heka ni hatari. Nikasema ngoja nikajione, nikasema ngoja nikajionee na kwa Simba, ila Simba wao walikuwa ni mapema sana.
Msururu wa Costa mpaka kule. Wao wameondoka jana na wana basi zao mbili.
Sasa wakati naelekea kwa Simba nikaambiwa, jamani, wao washaondoka toka jana.
Mapema kabisa. Hao wameondoka jana majira yao yale ya jioni jioni, wameondoka na mabasi makubwa mawili na kuna mashabiki wengine, mashabiki ambao wameweza kujiorganize wenyewe. Matawi kama mangapi ndio wameweza kuondoka na Costa, ila wale official kabisa safari ambayo imeorganiziwa na Simba mabasi mawili na wale mashabiki wengine wa Simba.
Ila wananchi wanafujo sana, wananchi wanafujo mno.
Costa ngapi?
Ule msafara utafikiri ni msafara wa rais.
Wewe sawa msafara, lakini safari ya Costa ya kutoka Dar tu mpaka Mwanza unachoka. Sasa Dar tu Rwanda safari hizo eti siku hizo?
Inategemea unasafiri na nani.
Sio kusafiri na nani? Costa ni Costa tu, haijalishi unasafiri na nani.
Nakwambiaje, inategemea unasafiri na nani.
Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri, tuwatakie tu safari njema huko wanakokwenda. Simba wao wameanza safari ya kwenda huko Zambia hapo jana, na lakini Yanga pia wameanza safari ya kwenda Rwanda leo hii alfajiri. Tuwatakie safari njema.
Mimi nikukumbusha kitu kimoja, timu ya Kishamba Media ipo kule mapema sana, mapema sana.
Ndio ipo huko Rwanda mapema kabisa. Umenikumbusha kitu cha msingi sana ambacho
Na sisi tumwambie mtazamaji kwamba tutamletea hii mechi live, matukio yote.
ya matukio yote. Sawa, tuanze kutazama leo hii Mwanaspoti umeandika nini Morris kwenye kurasa ya mbele. Hebu tujuze kwanza.
Mwanaspoti kwenye kurasa ya mbele leo nimeona habari kubwa inatoka kunako klabu ya Simba.
Ndiyo.
Naona gazeti limetaradadi na rangi nyekundu na nyeupe.
Maana ukisema Simba ni rangi mbili tu.
Bwana we, rangi nyekundu na nyeupe.
Hamna rangi nyingine.
Habari kubwa ni kwamba kipa mpya Simba ana jambo lake.
Huyu Morocco na picha yake inaonekana.
Bwana Ayubu anasema ana jambo lake.
Ana jambo lake.
Kumbuka kwamba hao wanaelekea Zambia.
Na Manula amerejea. Ingawa bado hayuko fit kuanza kucheza lakini amerejea.
Nimeona jana amepostiwa happy birthday Manula.
Ndio birthday yake.
Lakini Robertinho ataka rekodi. Jeshi la paa na matumaini Inonga Chama.
Hatari. Wote wako fiti.
Umeielewa hiyo sentensi?
Wote wako fiti.
Hatari. Unaambiwa mechi ijayo dhidi ya Power Dynamo siku ya tarehe 16 kesho kutwa.
Ya, sio mbali, ni kesho kutwa.
Sio mbali.
Ni kesho kutwa ndio.
Tunachosubiria. Na jana niliona Clatous Chota Chama anahojiwa, anasema kwamba wanawaheshimu Power Dynamo, walicheza nao 2021, wakacheza nao juzi.
Power Dynamo. Wacheza nao juzi.
Matokeo safari hizo zote mbili yalikuwa mazuri upande wao, lakini anasema kwamba kikosi kimebadilika kwa kiasi kikubwa. Sio Power Dynamo wale, sio Simba wale, na sio Power Dynamo waliocheza nao juzi.
Na Simba hao pia wamebadilika.
Kwa hiyo na nikwambie kwamba Power Dynamo katika michezo yao ya ligi kuu kwao wameshinda mchezo mmoja, wametoa sare michezo miwili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mambo ni shwari kwao.
Tusubiri tuone tarehe 16 itakuwaje.
Yes, lakini kuna habari inasema mastaa Yanga wala kiapo, mashabiki Kigali kukamuliwa laki.
Nafikiri mchezo, nafikiri Kigali unaenda bure. Kigali hauendi bure.
Mastaa Yanga wala kiapo.
Mastaa wa Yanga wala kiapo.
Na niliona jana kuna taarifa imetoka kwamba hakuna mchezaji yoyote wa Yanga atakayekosekana.
Mchezaji yupi wa Yanga atakayekosekana?
Yupi?
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kwa nini akosekane?
Anakosekana, yeye anabaki Dar es Salaam. Umenielewa?
Ni official.
Wewe ukisema hakuna wachezaji wote.
Taarifa jana mimi nilisoma sehemu kwenye chombo kabisa cha kuaminika.
Wewe ulisoma sehemu kwenye, umepita kwenye app ya Yanga.
Kwenye chombo cha kuaminika inasema kwamba wachezaji wote
Wewe endelea kwenye chombo cha kuaminika, lakini kumbuka kwamba Mwamnyeto amekosekana kwenye safari hii.
sababu
Tuendelee na taarifa nyingine.
kwa hii Mashujaa mtakoma.
Kwa Mashujaa hii mtakoma. Tusubiri tuone.
Sasa Feitoto Dube mambo fresh.
Na wenyewe waendelea na tizi kwa sababu hawana michuano mingine, wanasubiria tu FA, Azam Sports Federation Cup na ligi kuu ya Tanzania bara.
Lakini msemaji wao bwana Zakaria alisema kwamba watawaunga mkono hizi timu zilizobaki, na akasema kwamba kama kuna mlango wanatakiwa Singida Big Stars wale wautumie, basi Azam wao wako radhi kabisa kuwafungulia huo mlango.
Hawana namna. Haya bwana.
Ila nilioji swali moja tu ni kwamba kwa nini wao walishindwa kuutumia huo mlango au walijisahau?
Tusubiri tuone. Tusubiri tuone. Huo mlango itakuwa alishindwa kuufungua.
Prison yaivamia Kitayosce, kilichowakuta marefa wa Bongo Afcon.
Hakuna hata mmoja.
Maskini.
Hakuna jina la Mtanzania hata mmoja.
Na ndio ligi namba 5 Afrika.
Kwa mara nyingine, ila sishtuki. Kwa mara nyingine tena,
Ushtuki, hii ni ligi namba 5 Afrika.
Ilikuwa ligi namba 5 Afrika haikupi garantia kwamba kila sehemu uko bora.
Unafikiri hii ligi
Hiyo ligi namba 5 Afrika ubora wenyewe unasogezwa kwa sababu tu ya Simba na Yanga. The rest
ubora Simba na Yanga peke yake? Kweli?
niambie kitu gani kingine? Wewe niambie Dodoma Jiji kachangia nini pale?
Ligi ina ushindani hii.
Bwana we.
Ukumbuke alichokifanya Namungo kwenye FA.
Bwana we.
Shirikisho, ukumbuki.
Tumalizie.
Anampiga mtu goli 6.
Hao ni Namungo ana alama zake ndio.
Jamani, ligi namba 5 barani Afrika haina mwamuzi hata mmoja kwenda AFCON. Nafikiri tatizo ni nini?
Mimi kwangu sio story na sijashtuka kuona hivi. Nashangaa wewe ambao umeshtuka, ila mimi kwangu sijashtuka.
Sio story tena.
Ndio sio story, ndio sio story. Unashangaa nini sasa Mtanzania kukosekana AFCON? Unashangaa nini?
Bwana. Kesho Ijumaa, ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea.
Ndio. Inaendelea.
KMC dhidi ya Tanzania Prisons.
KMC na JKT Tanzania.
JKT Tanzania kwa mradhi bwana. Hii mechi itachezwa majira ya saa 8.
JKT na JKT Tanzania.
JKT KMC dhidi ya JKT Tanzania.
KMC na JKT saa 8 mchana katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam hapa.
Bwana, kunako kurasa za mbele gazeti la Mwanaspoti mechi.
Imalizika. Kuna habari ndogo hapa naiona, vita ya top 4 imerudi kwa upande wa Chelsea inayonolewa na Mauricio Pochettino. Naona picha hapa ya Haaland. Hatari kweli kweli. Nikigeuza huku nyuma kwenye gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ni Kylian Mbappe ndio amesheheni hapa, lakini kubwa zaidi imeandikwa sema su. Sema su.
Ronaldo
Su. Mabosi wa PSG wamekataa unyonge, yani kama ubaya ubaya. Madrid si wanamtaka Mbappe. Sasa na wenyewe PSG wamesema kwamba kama mnamtaka Mbappe haina shida, sisi wenyewe tunajipanga kuwachukua nyota wenu.
Haina shida. Uone.
Wanamchukua tena nyota tegemeo. Listi na kutajia Vinicius Junior.
Hawezi kwenda.
Nisikilize sasa. Vinicius Junior, Camavinga, Aurelien Tchouameni, Eduardo Camavinga, Federico Valverde.
Hawezi kwenda. Hawezi. Ai.
Yaani kati ya hii listi wawili hawakosekani kwenda PSG dirisha lijalo.
Kwa aina ya uongozi wa klabu ya Real Madrid, unafikiri kuna uwezekano wa kuachia hao wachezaji wote kisa aende nani Kylian Mbappe?
Hela ndio inazungumza. Yani huyu hawafanyi mabadilishano. Umenielewa? Ubaya ubaya.
Yaani ni kwamba huyu atamnunua.
Yaani sio nisikilize. Huyu atanunuliwa na ataenda zake nanili Madrid kama kawaida. Lakini mabosi wenyewe wamesema haina shida, nyesi mnatufanyia ubaya kwa Mbappe, sisi wenyewe pia tunataka mastaa wenu na lazima tutawapata.
Lakini mpira si biashara, ubaya wa nini?
Ubaya ubaya, wewe unachukulia, yani nikwambie kitu, wewe unachukulia ni kama vile sasa hivi Mohamed Salah alivyokuwa anatajwa kwenda Madrid, hakuna mshabiki yote wa Liverpool ambaye alikuwa anafurahia hiyo taarifa.
Bana hapa kwetu.
Kama kuna shabiki ambaye alikuwa anafurahia, basi huyo tumtazame kwa mara mbili.
Kwani nani aliyesababisha Mohamed Salah mpaka asiende kule Uarabuni?
Liverpool tu wenyewe wamejua namna ya kukaa naye, lakini pesa ikiamua kuzungumza inazungumza. Hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia pesa.
Pesa ikiamua kuzungumza nazungumza leo hii.
Na nikwambie kitu, unaweza ukasema ametulia sasa hivi, Lakini ukashangaa dirisha dogo watu wakasepa naye.
Muangalie mtu.
Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Taarifa ziko nyingi kweli kweli, ni wewe tu kwenda kujipatia gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ili uweze kusoma mengi ambayo yameandikwa katika gazeti hili. Jina langu ni Teddy Teno, nilikuwa na Kasim Morris. Tunakutakia siku njema, endelea kufuatilia Kishamba TV.